Leo nimemtembelea Pastor Nsiandumi Ndossi wa kanisa la Kings Touch hapa Dar es Salaam, Tanzania, kufahamu mambo mengi sana kuhusu yeye. Mimi naitwa John Pazia, twende tukakutana naye. Kila mwezi wa Oktoba, Pastor Nsiandumi, kitu gani ambacho unakikumbuka
We mjanja sana. Kuna matukio mawili. Tarehe 15 ni harusi yangu, tarehe 25 ni birthday ya mtoto wangu wa kwanza. Yes.
na mpaka sasa umetimiza miaka mingapi katika ndoa?
Mwaka huu tunaingiza mwaka wa 10. Yes, mwaka wa 10 wa ndoa kuanzia tumeoana 2011. Yes.
Safari imekuwaje kwenye ndoa?
I can't complain. Honestly, yani I don't know, waga najionaga kama nimependelewa. 'Cause sina mtu wa shida, mafujo. Nadhani pia kuelewana, kufahamiana, kujenga urafiki wa muda mrefu, kuheshimiana. Neno la Mungu linatusaidia, maombi yanatusaidia. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu zaidi kuliko kuwa na malalamiko. Yes.
Unazungumziaje swala la baadhi ya ndoa za vijana kuto kuendelea, wengine wanaishia njiani, kama ni mahusiano hayafiki mwisho? Kumekuwa kuna pilika pilika nyingi hapa, mchungaji.
Hii inaanzia mbali. Inaanzia kwenye kuchaguana, inaanzia kwenye tunda la Roho, pamoja na uvumilivu, kupendana, hivyo viwili sana sana kwenye tunda la Roho, kuwa mkarimu. So pale ambapo mtu kiroho amemachua, pia ni rahisi kuingia kwenye ndoa, kwa sababu kwenye ndoa tunaingia watu wawili ambao wako whole, ni wazima, wamefanywa kuwa wazima. Kwa hiyo kile kitendo cha kukua katika neno na kuona tunda la Roho linawasaidia watu wawili kuishi kwa pamoja kwa urahisi. Sasa kwamba vijana wanashindwa hapa na pale ni kitu ambacho kinaanzia ndani really. Mtu ambaye amemtafuta Mungu wake seriously na akamruhusu Mungu amsaidie kubadilisha tabia, inawezekana kuishi kwenye ndoa. Sasa pale wanaposhindwa, at times perhaps wanakata tamaa mapema, kwa sababu watu wengine ukiwasikiliza unajua kabisa jamani, hii ndoa haikupaswa kuvunjika. Ilikuwa tu ni kuingia katika hali ya kuelewana, ilikuwa tu ni kukalishwa chini na kuongea, huyu mmoja akubali kujishusha chini na mwingine akubali kujishusha chini, alafu wote wamuulize Mungu what's next, alafu wakubali Mungu awaongoze katika ile safari ya ndoa. Hakuna sababu ya ndoa kuvunjika, yeah, kwangu mimi ninavyoona. Yes.
Neno la Mungu linasema Mungu anachukia kuachana, na hizi habari za wanandoa kuachana tuko tunazisikia nje ya kanisa, lakini nowadays tunaziona mpaka ndani ya kanisa. Kama mchungaji ambaye unawalea watu mbalimbali, inakutafakarisha vipi?
Times and seasons. Siku za mwisho watu watajipenda wenyewe, watu watakuwa binafsi, watu watakuwa vile na vile. Biblia inasema kuhusu siku za mwisho jinsi ambavyo upendo wa wengi utapoa, utapungua. Na kwa wengi, ndio maana nasema mtu akipata ushauri sahihi si lazima kuachana. Kuna situations ambazo siwezi nikasema kwa kwamba basi na waachane na nini. However, kuna zile situations ambazo ni hatarishi, una mwenyewe unaogopa, unaona kwa kwamba wisdom hapa sasa, at least hata wa take break ya aina fulani. Lakini sio kitu ambacho kitakuwa cha kwanza cha mchungaji kusema kwa kwamba sasa namuachane. Most of the time tunachojaribu kwanza zaidi ni kuhakikisha watu wanakaa kwa pamoja. Situations za kwa kwamba watu wanapigana mpaka wanalazana hospitali, kwa kweli sio situation ambazo hata kibinadamu tu wewe ukiwa na mtoto wako anakwambia baba tunapigana mpaka wewe unampelekea chakula siku kadhaa hospitali. Hiyo hata hekima kwa kweli inakataa watu kusema kwa kwamba wanavumiliana. Watavumiliana kama pale ambapo watafundishwa na watakubali mafundisho. Kama ni maombi basi wafanye, kama ni kufunguliwa basi wafunguliwe. Lakini sio kitu ambacho kitakuwa cha kwanza na cha haraka kusikia mchungaji anasema waachane. Si sahihi. Yeah. Yeah.